Mafanikio ya mtu yanaanzia mbali sana. Mtaalamu wa ngumi na mateke kutoka huko Hong Kong, bila mama yake tusingemfahamu, Donnie Yen. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamino Modegasia. Muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice kwa Instagram. Unanifollow kama Rich Voice Official. Unaweza ukawa unafurahia sana mapigo ya mtaalam Donnie Yen, mpiga upanga kwa spidi ya injini ya ndege, lakini yeye mwenyewe ukawa hamfahamu vizuri. Hivyo basi nami nimeona vyema nikusogezee mawili matatu kuhusiana na mtaalamu Donnie Yen. Na hii ni sehemu ya kwanza, usikose kufuatilia sehemu ya pili. Katika maisha haya kila mmoja wetu ana historia yake hakika. Usione mtu amefaulu na kufanikiwa ukazani kwamba ameota tu kama uyoga. Hapana, kuna mahali alianzia na mafanikio hayaji hivi hivi bila kuweka mkazo katika kile unachokiamini kuwa kitatokea endapo hautakata tamaa. Hebu twende tukamwangalie mtaalamu wa ngumi na mateke almaarufu kama Donnie Yen. Donnie Yen alizaliwa tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 1963. Kwa sasa na umri wa miaka 57. Ni mume wa mke mmoja na baba wa watoto watatu, wawili wa kiume, mmoja wa kike. Alipokuwa mdogo mwenye umri wa miaka 15 kwenda miaka 16, mtaalamu Yen alikuwa anatamani kujifunza kila kitu kuhusu martial arts. Anasema alikuwa anatamani sana kutoka moyoni mwake na wala hakuwa anawaza kwamba siku moja alikuwa mmoja ya mwigizaji nguli na hatari duniani. Alipokuwa na miaka 16 tu, anasema kwamba ndio muda pekee ambao aliona anaweza kufanya mambo makubwa katika mchezo wa martial arts. Anasimulia mtaalamu huyu wa ngumi na mateke akiwa ameposti video fupi kwenye ukurasa wake na muonyesha mwamba akizungusha panga kwa spidi ya supersonic, na wakati huu akiwa na umri usiozidi miaka 16 pekee. Yeye ni mtaalamu wa ngumi na mateke. Anasema kwamba kwa kipindi hicho hakuwa na kompyuta, hakuwa na iPad na hakukuwa wala na iPhone. Basi ni kwamba alikuwa anafanya vitu kutoka moyoni, maana katika umri huo miaka 16 alikuwa anatamani na kutaka kujifunza karibia kila kitu. Hivyo basi kwa umri wa miaka 16 vijana wa Kiafrika bado hawajitambui. Hakuna hata cha maana wanachofikiria kufanya zaidi ya kushinda kwenye ma PlayStation, wakicheza magame na kufuatilia ligi mbalimbali barani Ulaya. Lakini usisahau pamoja na kubeti, huku mgongoni wakiwa wamebeba mabegi ya kwenda location ya kupiga picha, wasitambue hatima maisha yao hapo baadaye, huku wakiwa wanawaza chipsi mayai vichwani mwao. Na unapokuwa na vijana wa namna hii, tayari hiyo ni hasara kwa taifa. Sasa twende kwa mtaalamu wa wushu na boxing. Tayari alikwisha kujua anataka nini katika maisha yake. Mwamba anasimulia ya kwamba wakati fulani mwaka 1980 alipata nafasi ya kualikwa katika mji wa Boston pamoja na Wachina wenzake kwenda kufanya mazoezi na Beijing Wushu Team, na hapo ndipo ndoto yake ilipoanzia kumea. Hivyo basi alipofika pale akiwa kijana mdogo sana, alikuta kuna watoto wenzake wanagonga wushu mbaya mbovu. Alijiona amechelewa sana, lakini pia alijiona amewahi sana, maana alifika mahala penyewe hakika. Mtaalamu huyu anayepiga ngumi kama kimbunga, mvunja shingo na mbavu, anaendelea kwa kusema kwamba pale alikaa kwa muda wa mwezi mmoja na nusu na alikuja kurudi tena, ila safari hii mtaalamu Yen alikuwa anafanya mazoezi yake katika chuo cha mama yake mzazi kilichofahamika kama Chinese Wushu Research Institute, ambapo alipiga kama mwaka mzima pale, huku akiwa ameongeza uwezo mkubwa katika masuala ya wushu. Mtaalamu huyu wa Kung Fu anadadavua ya kwamba kwa kipindi hicho chote alikuwa na miaka 16 pekee katika mji wa Boston huko Marekani. Hivyo basi mwamba Donnie Yen alikuwa anayesimulia haya Akiwa anaadhimisha siku yake ya kuzaliwa. Huyu mwamba wakati mwingine anafahamika kama G Dan aliposti historia yake fupi mnamo tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2020 kwenye ukurasa wake wa Instagram wenye wafuasi zaidi ya milioni 2. Donnie Yen G Dan anasema ya kwamba siku zote tangu akiwa mdogo ni mtu ambaye amekuwa akipenda kuona ndoto zake zinatimia hakika, na akiamini kwamba itakuwa hivyo siku moja. Na leo tunamzungumzia mwamba na mmoja wa waigizaji bora kabisa duniani kutokea barani Asia, akiwa namba 1 na akikimbiza vibaya mno. Donnie Yen anasema kwamba anamshukuru sana mama yake mzazi, maana ndiyo aliyekuwa anamsaidia na kumtia moyo tangu akiwa na umri wa miaka 11. Wakati fulani anadai ya kwamba mama yake mzazi alikuwa anamchukua na kumtengenezea stage na kumweka hapo ili yeye aendelee kuonyesha uwezo. Kwa lugha nyepesi ni kwamba mama yake ndiye aliyemfanya kijana akakua na kufika hapo alipo. Hakuna anaibisha kwamba tunakamilisha ule msemo wa kwamba katika kila mafanikio ya mwanaume nyuma yake kuna mkono wa mwanamke. Ndio maana Waswahili wanasema nani kama mama. Ila wamama wa siku hizi hamuwakumbuki watoto wenu, muda mwingi mnashinda kwenye vikoba na kuachia mahouse girl ndio wawalee watoto wenu, na mwisho wa siku watoto wanageuka kuwa majambazi na vibaka mtaani. Japo natambua ya kwamba kuna wakina mama wanawalea watoto wao katika maadili safi sana. Mungu awabariki wakina mama wanaowasimamia watoto wao kukamilisha matamanio yao. Yen D wakati mwingine anafahamika hivyo, ila wengi mnamfahamu kama Donnie Yen. Akiwa anasimulia safari yake katika maisha yake, anasema kitu kikiwa moyoni na unakipenda utakifanya kila siku, maana ndilo chaguo lako kutoka ndani ya moyo wako. Anasema ya kwamba kufanya mazoezi kila siku kulimfanya awe bora zaidi katika nyanja mbalimbali, hususan katika mambo ya martial arts. Na Donnie Yen alitamani wakati fulani kujua kila kitu tangu alipoanza kufundishwa mambo ya wushu na mama yake mzazi akiwa na miaka 11. Hakuwahi kuwaza kufanya kitu kingine zaidi ya kile alichokuwa anakipenda siku zote. Mama yake alikuwa ndiyo mwalimu wake na ndiyo mtu pekee aliyekuwa anamuandaa, na mpaka alipofikisha miaka 16 wushu ilikuwa ameishika kwa kiwango kikubwa sana. Lakini mbali na kwamba wenzake waliomuona yuko njema, ila kwake alitamani kuona na kuwa bora zaidi kuliko jana, na hakuchoka kufanya mazoezi kila siku ya Muumba. Hivyo Donnie Yen, mtoto wa Hong Kong lakini akiwa mwenyeji wa nchini Marekani, huyu mwamba ana heshima pakubwa sana nchini China na dunia kwa ujumla wake. Katika waigizaji watano bora barani Asia waliofanya makubwa, huwezi kumwacha Donnie Yen. Mbali na kwamba alikuwa anaishi ugenini nchini Marekani, yeye na familia yake, lakini hakushindwa kufuata mambo ya kwao nchini China, kwa maana kwamba hakuacha asili ili aje aonekane hana akili kabisa. Yen ni mmoja wa watu maarufu sana duniani, lakini umaarufu wake haujambadilisha tabia. Amebaki kuwa mtu mmoja mstaarabu na mnyenyekevu katika jamii yake, bila kusahau ya kwamba Donnie Yen pia ni baba bora wa familia bora kabisa. Ni mmoja ya waigizaji wanaolipwa pesa nyingi sana barani Asia. Huenda ukawa unamchukulia poa sana, ila anayo mikanda ya ngazi za juu katika uwanja wa ngumi na mateke pamoja na mieleka. Huyu mwamba ambaye amewahi kuishi Boston nchini Marekani ni mtaalamu wa Jeet Kune Do. Kama hiyo haitoshi, ni yuko fiti na yuko njema kwenye boxing. Yuko njema pia kwenye kickboxing. Ukienda vibaya anaweza kukutoa meno ndani ya sekunde za kuhesabu. Japo Donnie Yen kwa asili sio mtu mkorofi, ni mtu mmoja safi sana. Na moja ya ndoto yake kubwa alikuwa anataka kuwa kama Bruce Lee, ila akajikuta amekuwa Donnie Yen. Unavyomuona wakati mwingine anazungusha panga kwa spidi kwenye filamu zake, ndio hivyo pia huzungusha panga hata kwenye uhalisia. Hivyo basi kama utakuwa unamchukulia poa, basi ifahamike ya kwamba Donnie Yen ni mtaalamu pia katika mapigo ya Muay Thai, Taekwondo Lakini pia ni mzuri katika mapigo ya Aikido, Judo pamoja na mapigo kama Brazilian Jiu-Jitsu pamoja na Wing Chun. Unaweza ukahisi hapo ni mwisho. Hapana, Donnie Yen pia ni mtaalamu ambaye anapiga mapigo mbalimbali kama Tai Chi, Hung Ga, Sanda, bila kusahau karate, wrestling pamoja na wushu. Kwa lugha nyepesi ni kwamba Donnie Yen anacheza staili zaidi ya 16 ambazo zinajulikana na ambazo hazijulikani pia, na ana nguvu na ana pumzi pia. Lakini kulingana na simulizi ya maisha yake ni kwamba kuyafanikisha yote hayo imemchukua maisha yake yote kuyakamilisha hayo. Mbali na kwamba mwenzake Jackie Chan kulingana na Forbes mwaka 2020 ameshika namba 10 katika wasanii wanaolipwa pesa nyingi kwa mwaka 2020, huku akiwa ameingiza milioni 40 dola za Kimarekani, hivyo kumfanya awe mmoja wa waigizaji wanaolipwa pesa nyingi sana. Na hii ni kwa sababu tu Jackie Chan amekuwa akifanya kazi na Hollywood kwa muda mrefu. Kama hiyo haitoshi, kulingana na utaalamu wake na ujuzi katika masuala ya wushu na mateke na kucheza na mapanga vyema, bila kusahau utaalamu wake wa kupiga ngumi kama upepo, kumemfanya Yen apate mkanda wa ngazi za juu kabisa katika masuala ya ngumi na mambo mengine, mkanda unaojulikana kama Black Belt. Anamiliki mkanda mweusi ambao unaheshimika sana duniani, hususan barani Asia. Yen anao mkanda mweusi ambao ni sawa na digrii 6 katika mchezo wa taekwondo. Ni heshima kubwa sana kuwa nao katika ulimwengu wa taekwondo. Kama hiyo haitoshi, Yen anamiliki pia mkanda mweusi yani black belt kwenye judo. Hii inaonyesha kwamba huyu jamaa kwenye judo hafai, yani yuko vizuri kuliko kawaida. Sio huku Afrika vijana wanajifunza judo kwa ajili ya kukabia watu vichochoroni. Acheni huo ujinga muende mbinguni. Kama hiyo pia haitoshi, Yen ana mkanda pia wa heshima wa papo, yani purple belt kwenye mchezo Brazilian Jiu-Jitsu. Na kubwa kuliko ni kwamba mwamba Donnie Yen anayo medani ya dhahabu kutambua uwezo wake katika mchezo wa wushu, na yote hayo ni kutokana na uwezo wake mkubwa wa kucheza michezo hiyo. Kwa wenzetu kujua vyema judo ama martial arts pamoja na taekwondo pamoja na michezo mingine ni heshima kubwa sana katika jamii na taifa kwa ujumla wake. Wenzetu wanathamini sana tamaduni zao kuliko kitu kingine chochote kile. Lakini pia kulingana na historia inavyotuambia ni kwamba mtaalamu Yen alipata umaarufu mkubwa sana kuanzia miaka 2000 duniani kote, na alivuma kiasi kwamba akaanza kuingia katika listi ya waigizaji wanaolipwa pesa nyingi sana barani Asia. Huyu mwamba ambaye style ya Wing Chun ndiyo mapigo ambayo yamemfaa zaidi na kumuingizia wafuasi wengi sana katika uigizaji wake, na itakumbukwa kwamba staili hii ya Wing Chun iliasisiwa na mmoja ya mtu mwenye mchango mkubwa sana katika ulimwengu wa martial arts nchini China. Huyu bwana anaitwa Yip Man. Ni mmoja Grandmaster wachache sana waliofanyia makubwa sana nchini China. Yip Man ndio alikuwa mwalimu ama Grandmaster wa mtaalam Bruce Lee, na historia ya mtaalam Yip Man ndiyo imepelekea Donnie Yen kuigiza movie 4 zinazofahamika kama Ip Man. Wengi wasijue ya kwamba jina movie ya Ip Man imeandaliwa mahususi na Donnie Yen Dijan kwa ajili ya kumwenzi Master Yip Man, pamoja na kuangazia maisha yake kwa ujumla, maana Ip Man ni mmoja wa watu waliofanya mapigo ya Wing Chun yakafahamika nchini China na maeneo mengine duniani. Huyu pia ndiyo alimfundisha muasisi Jet Li mpaka nafahamika mpaka na watoto wadogo kule Tandale kwa Mtogole. Waswahili tunasema ya kwamba kiongozi mzuri ni yule ambaye huwa anawaandaa viongozi wengine wa baadaye. Hivyo basi mwaka 2013 mwamba Donnie Yen aliingizwa kwenye listi ya waigizaji wanaolipwa mkwanja mrefu zaidi barani Asia akiwa kama most paid, na kuanzia mwaka 2000 mpaka mwaka 2013 alifanya kazi kwa mafanikio makubwa sana barani Asia, na hii ilichagizwa pakubwa na mfululizo wa movie za Ip Man Ambazo alianza kuziachia mwaka 2008, huku akitambulisha vyema mapigo ya Wing Chun, ambayo mapigo hayo yalipokelewa vyema nchini China na kusababisha vyuo vingi vya Wing Chun kufunguliwa maeneo mbalimbali barani Asia na kwingineko duniani. Kulingana na jarida la Forbes mwaka 2013, alikuwa ameingiza kiasi cha dola milioni 28.4 pamoja na matangazo mbalimbali, na hicho ni kiwango kikubwa sana cha mpunga kwa waigizaji wa barani Asia. Ukiachilia mbali hawa wenye majina makubwa kwa sasa, mwigizaji analipwa pakubwa ni Toto Tundu, mtaalam Jackie Chan, ambaye mwaka 2020 kaingiza dola milioni 40 za Kimarekani. Baada ya hapo anafuata mfukuza upepo Jet Li, huku Donnie Yen akishika nafasi ya tano mpaka nafasi ya nne kwa barani Asia, japo mapato yake miaka karibuni yameshuka kiasi. Hii itaendelea. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Modagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice kwa Instagram, unanifollow kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii.